Sana Mheshimiwa Kimani kwa kutualika hapa. Leo mumeona vile nimekuja nimevaa kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nitabebwa na boda. Watu wa boda leo mumeniachilia bwana. Nilikuwa niko ready, nimeambiwa mtanibeba, nikawatafuta lakini mmechelewa kidogo. Lakini leo tumekuja ili tuangalie maslahi yenu. Mmetukaribisha watu wa boda. Very good. Nimefurahi sana pia kuona viongozi wa kanisa. Asanteni sana kwa kushikilia na tunawapenda sana. Mimi kule kwetu Murang'a tunasikianga Molo ni kundu kwa waru. Kwena waru guku? Nimukunengera cia gukua. Nimesikia mmesema hamjui maneno ya majani, hamjui kahawa. Hapa ni na nini ingine? Ate nake? Na miji? Na kekege? Na kabici? Na kekege? Ate na karati? Na kekege? Na dwega. Watu wanapendana. Hapa tumesema tunataka amani. Ati tumesema sisi wenyewe tunasema tuko mlima, ndaigua kirima kiria moĩ guku ni karima mutiu. Kuu nikuo kwa Njogu wa Njoroge. Mimi nataka kusema ya kwamba nimeshukuru. Kama mama, vile ile maneno mheshimiwa wenu ameongea hapa, maneno ya amani. Wakati ambapo watu wanapigana, wakati ambapo sisi viongozi tunachukua microphone, tunawa incite, lakini baadaye mnabaki nyinyi mnapigana, na sisi tukirudi Nairobi tunaenda tunasalimiana. Sisi hufanya hivyo. Alafu tunaachia shida hapa. Tuseme shetani ya shi, shetani ya shi. Hata huyo shetani alikokuwa ametuma wengine kwenda kwa mheshimiwa kuchoma, hiyo ni haki kweli? Sasa ng'ombe ni kiciorĩtie nĩ ciakĩte, ona ngũkũ nĩ kĩciakĩte. Tuseme shetani. Mimi nataka kusema tukae na amani kama nchi ya Kenya. Na pahali mtu yuko, hata kama wewe ulikuwa umetoka kule Murang'a ama ulikuwa umetoka Kiambu, wewe ni nini? Wacha kukanyanga waya. No sio rathaka. Hello. Hello. Mnasikia vizuri? Nimesema kuna pahali mkulwa mmetoka na mkakuja mkaishi hapa. Wewe mtu akikuuliza wewe ni nani, si wewe ni Mkenya? Na si uko na haki ya kuishi hapa na kuishi na amani. Niĩ ndĩrenda kũmũthaitha andũ aitũ, ndĩmũthaithe mũno. Ithuĩ ateti no tũke twarie na tũcoke tũthiĩ, no tũtige inyuĩ mwĩna thĩna. Ingĩmũhoya mwendane ta ciana cia nyina ũmwe, mkae kama ndugu na dada. Ile siku sisi tunakuja, kama tumekuja empowerment, tufanye empowerment. Nimesikia hapa kuna kijana wa Sachangwan. Ako wapi huyo kijana? Ameenda? Ameenda wapi? Oh, na kuna shosho. Wewe kijana kuja hapa. Kijana kama huyu. Na wewe mtu wa boda ukuje na ukuje na huyo shosho. Nimeona wewe ni mtu mzuri. Tunasemanga tukibeba abiria tunajua ni mayai, tunachunga wao vizuri. Kijana kama huyu siku ya leo. Unajua wengine wanasema ni empowerment, oh, ni ya nini? Huyu kijana tukibadilisha maisha yake, si tumeguza watu wa Sachangwan? Si ndio? Hapa kuna mama boga. Wako? Uko wapi? Mama boga mpo? Tuliambiwa ni bottom. Si tunataka masoko yetu itengenezwe? Hata sisi tuanze tuache pale Mwarero, tutoke hapo tuende juu. Nani anasema tunataka masoko ijengwe hapa? Mama mboga nataka kuona vizuri. Wewe mama kuja, wewe umesimama, amesimama mpaka ameinua mikono miwili. Huyo ni mama ambaye amejiamini. Harakisha ukuje hapa. Na ukimbie. Na ukimbie. Kwa sababu tumekuja kwa ajili yenu. Ile kitu tutawapatia siku ya leo, uende uongezee kwa biashara yako. Sawa sawa? Uende uongezee kwa biashara yako. Ili kesho yake, nimesikia Kimani amesema ati kuna tile kwa shule. Huyo shosho mpatie hiyo kiti akae hapo. Nimesikia kuna tile, ati hata nyinyi mnataka kuwa na tile kwa nyumba. Na tile za kuja si kwa mdomo, ni empowerment. Wengine walipewa nafasi. Wao walienda wakanunua mikahawa na mafamilia yao. Mimi nataka kumshukuru huyu Deputy President Kithure Kindiki.
Nimwamuona wega? Mumemuona vizuri? Kwetu ati hamjamuona? Hamjaona deputy president? Nyinyi mnanichezea, si alisimama hapa? Arogame tumuone. Arogame tumuone. Arogame kana ndakarogame. Hebu mpigieni makofi mazuri deputy president wetu. Kwa Kikuyu tugaga njamba teke. Njamba tikere neguo. Njamba neno. Na sisi tunasema yeye kama hata ametoka Meru na Mkikuyu, yeye ni Mkenya. Na yeye ndio Deputy President of Republic of, na tunasema yeye na William Samoei Ruto tu tu. Hamjaniambia vizuri haki. Mimi nataka kuona hiyo two term kama imewaingia kama vile mimi inaingia. Mimi nilikuwa huko kwingine wa Azimio, lakini nilisema asiyekubali kushindwa. Na ile thirikari ti yanyu. Nyinyi ndio mliamka asubuhi na mkasema si uchawi ni maombi, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuomba. Na ndio kijana kama huyu hapa ndio nimemuita ili hata mimi nijaribu, sinaweza mfanya empowerment kidogo. Ako wapi huyo mwingine jamaa wa boda ameshikilia shosho vizuri? Na huyo mama. Nataka nianze empowerment kabla nitoe hiyo ingine.
Atoe asitoe? Igana.
Haya. Mimi nitafanya empowerment yangu, huyu mama mboga na huyu kijana wa Sachangwani. Na yeye Ichung'wah aniongezee juu ni mdosi wangu, si ndio? Aempower huyu shosho na jamaa wa boda boda. Hapo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo huyu jamaa wa Sachangwani mimi nitamwanzia empowerment yake na 5,000 Kenya shillings. Na huyu mama mboga ambaye amesema amekubaliana na bottom up na akasema yeye mwenyewe angeteka kutoka chini aende, na yeye 5,000 Kenya shillings. Ichung'wah, wacha nisikie vile unajua yeye ni mdosi lazima atoe mingi.
Aya, asanteni, asante sana Mheshimiwa Sabina. Niĩ ngugaga Sabina nĩona mũndũ ndona njamba ĩno haha. Kana tũmũhe Sabina? Tũmũhe? No rĩu Sabina tondũ ndanena mũndũ rĩ, niĩ nĩ ndona cũcũ. Nengera cũcũ 10,000 na ũyũ wa boda boda 10. Tukae chini. Karai thĩ, karai thĩ. Sabina, si tumesema tumekuja empowerment. Sabina atoe empowerment asitoe? Ama hii empowerment ni hii hapa? Si hii ni sara, hii ni drama, si ndio? Rĩu rehe kĩrĩa ũkũreheire andũ cigana. Ametuletea 100,000. Sabina Chege all the way from Murang'a. Kwa heshima, naibu wa rais, wacha nimkaribishe kiongozi all the way from Makueni County, Mheshimiwa Mwengi Mutuse. All the way from Makueni County. Karibu mheshimiwa.
Aya, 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 watu wa Molo harambee! Watu wa Molo sijawasikia vizuri, harambee! Bwana asifiwe Molo! Bwana asifiwe tena. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Nitaongea kwa ufupi sana. Vile mmeelezwa na kiongozi wa wengi, mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa Kibwezi pande za Makueni huko Ukambani. Na nafurahi sana kukuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu rafiki yetu KK, na nimewapata mmekuja kwa wingi zaidi. Hebu jipigieni makofi. Nyinyi mmetukaribisha hapa kwenu. Nyinyi hapa kwenu mnapenda wageni. Mumenikaribisha hapa kwenu. Wale wametukaribisha, hebu nionesheni, hebu nionesheni, hebu nionesheni, hebu nionesheni. Mambo mawili katika nchi yetu ya Kenya, na ndio ilivyo katika dunia mzima, kuna siasa mara mbili. Kuna siasa ya viongozi, viongozi wanang'ang'ania positions, viongozi wanang'ang'ania nafasi za uongozi, viongozi wanang'ang'ania huko juu, na kuna siasa ya mwananchi wa kawaida. Mnataka niwaeleze nisiwaeleze? Siasa ile iliyopo katika Kenya, ile kelele nyingi mnasikia ni kelele ya viongozi wanang'ang'ania huko juu. Na sisi tumeamua hatutaki siasa ya kung'ang'ania huko juu, tunataka siasa ambayo itainua mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo nimekuja hapa leo Molo Niwaulize watu wa Molo, hii kelele mnasikia yote ile watu mnasikia ni watu wanatafuta nafasi za uongozi, lakini ile sisi tunafanya ni siasa ya mwananchi wa kawaida. Ndio tumekuja empowerment, ndio tunasema maneno ya maendeleo, maneno ya barabara, maneno ya stima, ndio watu wetu waweze kusonga mbele. Je, nyinyi watu wa Molo mnataka siasa ya viongozi kung'ang'ania nafasi ama mnataka siasa ya mwananchi wa kawaida kuinuliwa juu? Mnataka siasa ya mwananchi wa kawaida? Kama mnataka siasa ya mwananchi wa kawaida kuinuliwa juu, kina mama wapate pesa ya kufanya biashara, vijana wa bodaboda wapewe pesa wajiendeleze mbele, barabara hapa Molo zitengenezwe, stima iingie katika kila boma, vijana ambao wamemaliza shule watafutiwe kazi. Hiyo siasa ni ya William Ruto, Kithure Kindiki na KK mbunge wenu ambaye mmechagua. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Wale wengine wote siasa yao ni ya chuki, siasa yao ni ya ukabila, siasa yao ni ya kujitakia makuu, wapate nafasi, wapate mali, lakini mwananchi wa kawaida aendelee na kuumia. Nyinyi mmesema mnataka siasa ya maendeleo. Mmesema mnataka siasa ya maendeleo. Huyu mbunge wenu mnampenda? Huyu mbunge wenu mnampenda? Niwaambie nisiwaambie? Kule bungeni semeni eh. Huyu Kimani Kuria akiongea katika bunge, wabunge wote wananyamaza wamsikiza vile anasema. Huyu Kimani Kuria, niseme nisiseme, katika Kenya mzima yeye ndio ameshika kisu ya kugawa pesa ya Kenya. Na kila wakati tuseme tusiseme, kila wakati tukiongea huyu Kimani Kuria, na rais amempa nafasi na naibu wa rais ataeleza hapa, akitugawia lazima agawie Molo kwanza. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu mwenye ameshika kisu ya kugawa pesa ya Kenya mtamubadilisha na mwingine ambaye hana chochote? Pili, hapo mbeleni, unajua nchi ya Kenya ni nchi ambayo inaheshimiwa katika dunia mzima. Na ndio hii nchi ya Kenya iendelee kuheshimiwa katika dunia mzima, ilihitaji naibu wa rais ambaye ni mstaarabu, huyu Kithure Kindiki. Hii leo tunavyoongea, ukienda Marekani ukitaja jina ya Kenya, Kenya inaheshimika kwa sababu tuko na naibu wa rais msomi anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Nyinyi mnataka tusonge namna hiyo ama mnataka turudi nyuma? Kwa hivyo nataka niwaulize jameni, na ndiyo maana nimekuja kutoka mbali. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki wekeni kando. Angalieni kila kiongozi na ile ambayo anawaletea nyinyi kama wananchi wa kawaida. Hawa wote ambao wanaongea, niseme nikimalizia, hawa wote wanafanya siasa ya upinzani. Hakuna yeyote ambaye hajai kuwa katika serikali. Tunasema ukweli ama tunasema uongo? Wote Mungu amewatunikia huko mbeleni. Labda ulikuwa naibu wa rais wa Mheshimiwa Kibaki. Ukikuja hapa watu wa Molo waeleze, when I was the vice president wa Mwai Kibaki, watu wa Molo uliwafanyia nini? Mwingine ulikuwa naibu wa rais wa William Ruto. Ukikuja hapa, kabla useme siasa ya ukabila na chuki, tueleze hapa Molo, kwa ile miaka 2.5 nilikuwa naibu wa rais, mimi nilisaidia huyu mama, nilileta hii barabara, nilifanya hivi, nilifanya vile. Kwa sababu hauwezi kuwa saa hii ndio umekuwa malaika na wakati ulikuwa kwa kiti haukusaidia wananchi. Kweli ama si kweli? Mimi nimetukana mtu yeyote? Wengine wanasikia Mutuse wanasema unajua huyu Mutuse alifanya ile kitu. Mimi sina chuki na mtu yeyote. Ama mimi mmeona niko na chuki na mtu? Sababu kuna msemo mmoja ya Kiafrika na naamini hata nyinyi mnaijua, ambayo inasemanga inzi mmoja anaweza fanya ng'ombe mzima akaoza. Na ndio ng'ombe mzima, nyinyi hiyo msemo mko nayo, ambayo inasema inzi mmoja anaweza fanya ng'ombe mzima akafanya nini? Na tukaona ndio ng'ombe mzima asioze, afadhali kutoa inzi kwa sababu ng'ombe ni mzuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nirudi hapa tena ama nisirudi? Nirudi hapa tena ama nisirudi? Na nyinyi mnataka pia mimi nichange? Na nikiwaita Kibwezi mtakuja? Hebu nionyesheni tutam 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 tutam. Hiyo si ni ya William Ruto? Halo? Hiyo si ni ya William Ruto? Na three term ni ya nani? Na three term ni ya nani?
Na mimi mniombea hata huko Kibwezi nipate tutam, hata namna gani tutam. Asanteni sana, na mimi nimewaletea shilingi 100,000.
Haya, tumpigie Mheshimiwa Mutuse makofi. 100,000. Si amefanya vizuri? Na ametuambia jina yake ni Mutuse, sio Mutusi. Hana matusi, si ndio? Mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, sababu najua uko na shughuli zingine, uko Nanyuki na Mbeere na Meru pia, hatutakuweka sana ili tuweze kuendelea. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ningetaka kukuomba vile Mheshimiwa Kimani Kuria amesema hapa Molo, na nimesikia pia MCA wetu akisema sisi tuko kabila zote hapa Molo. Hii Molo ndiyo Kenya ndo? Kweli si kweli? Nitawaomba watu wetu tusikubali kuchochewa kwa siasa za chuki, migawanyiko na ukabila. Nyinyi mnajua vizuri 2008, 2007 watu wa Molo tuliingia kwa shida mingi sababu ya siasa mbaya. Kweli si kweli? Tusikubali siku ingine mtu yeyote, hata kiongozi kama mimi, nije niwachochee sababu ya siasa za chuki ama ukabila ama uchochezi wa kujitafutia makuu, vile mheshimiwa ametuambia hapa. Mnajua nyinyi, sisi tuko huko Mlima Kenya, na nimesikia Mheshimiwa Kuria akisema ati hiyo mlima mnaita nini? Mweta kirima giake? Gati mutiumire. Mutiume. Gĩtagwo kĩrĩma kĩa mũtiume. No mũtiumaga. Na Molo mũtikauma mũgũtũra kũ? Si ni kweli? Sisi ambao tunasema tunatoka mlima. Mimi nikiwa Kiambu, naibu wa rais, ile mlima mimi huwa naona nikiamka asubuhi ni mlima ya Ngong, Ngong Hills. Labda nyinyi mnaona hiyo mlima Mutiume, wengine wanaona Menengai, but that is the geography of Kenya. And we must not allow anybody to bring divisions among us on the basis of where we come from or what geographical features we see in our neighborhoods. We are richer as a nation, united and focused on development of our people. Ndio maana mimi sitaki kusema mengi, niwaambie hii kazi ya empowerment tumekuja leo. Sio mambo imechukuliwa hewani. Wewe naibu wa rais, wewe ndiye ulikuwa karani mkuu. Huyu Kithure Kindiki sababu ni profesa na hakuwa anasimama kiti chochote wakati wa siasa, ndiye alikuwa chief architect wa kutuandikia manifesto ya Kenya Kwanza. Na unajua mambo ya economic empowerment ilikuwa kwa manifesto yetu, mambo ya ujenzi wa masoko ilikuwa kwa manifesto yetu, mambo ya kusambaza stima ilikuwa kwa manifesto yetu, mambo ya kuboresha elimu ya Kenya ilikuwa kwa manifesto yetu. And I want to thank you, Your Excellency. Juzi mmetangaza university students karo ya shule itapunguzwa kwa 40% ya watoto wetu wa universities, because it was part and parcel of our plan. Sasa nasikia wengine sababu ya siasa za chuki wakisema huu mpango wa empowerment ati haufai kufanyika, ati ni pesa ambayo ingeenda kwa shule. Mimi nataka niwapashe habari leo tukiwa hapa Molo. Pesa za shule ambazo zilikuwa zinawekwa kwa mashule yetu